Mnamo tarehe 11 mwezi wa sita nilikuwa nikitokea Dar es Salaam naelekea mkoa wa Tabora. Nilifika hapa saa 7 mchana nikachukua usafiri na kuelekea sokoni Kachoma kwa mdeni wangu ambao nilikuwa nikimdai 1,600,000. Nilipomkuta mdeni wangu aliniambia nimsubiri kidogo, anaenda kunitolea hela kwa wakala. Nikasubiri pale. Baada ya kusubiria, kilichofuata muda si mfupi nilimuona askari polisi amekuja na kuuliza kwamba wewe ndio Musa Adam Sadiki? Nikamwambia mimi ndio Musa Adam Sadiki. Nikakamatwa pale na kufungwa pingu na kupigwa na kunyang'anywa mali zangu na kupelekwa kituo cha polisi mjini Tabora. Baada ya kuingia kituo cha polisi mjini Tabora, baada ya kuwauliza polisi kwamba ni kesi gani inayonishikilia mpaka sasa mmenikamata na nakaa humu kituoni bila kujua hatima yangu, wakaniambia wewe endelea kukaa humo kituoni, utajua hatima yako baada tutapozidi kuwa tunafuatilia. Baada ya kuendelea kukaa, kuna askari ambao alikuwa anakuja kuhakiki mahabusu ambao anaingia saa 8. Baada ya kumuuliza kwamba alikuwa anaitwa Afande Kalama, nikamuuliza afande, kwani mimi tatizo langu ni kesi gani ambayo mmeniweka humu mpaka sasa hivi nina wiki 2? Akaniambia kesi yako unashtakiwa kwa kosa la kuvunja na kuiba ofisini. Ofisini ndiyo. Basi nikawa nimetambua kwamba nimepewa kesi ya kuvunja na kuiba. Baada kama siku 5 nikapelekwa gorofani juu, nikawa nimefungwa pingu za mikono pamoja na miguuni. Nilipofika kule nilazimishwa nishike kibao ambacho kimeandikwa unyang'anyi kutumia nguvu, nikapigwa nacho picha. Baada ya kwanza, kabla ya kunipiga picha niligoma, nikasema ni kwa nini mnanipiga picha huku nimefungwa pingu, wenzangu hawajafungwa pingu? Wakadai kwamba wewe kamata kibao hicho na tukupige picha. Basi ikabidi mimi nitii amri ambayo ni askari polisi, nikapigwa picha, tukatolewa mle ndani, tukapelekwa kituoni, tukaendelea kukaa. Baada ya kufika siku nikaenda nikatoa maelezo, nikarudi lock up. Baada ya hapo nikapelekwa mahakamani. Nilipofika mahakamani niliambiwa nitasomewa pasipo kujibu. Baada ya kufika pale mheshimiwa nikaambiwa kwamba mshtakiwa Musa Adam Sadiki unashtakiwa kwa kosa la mauaji ya kumuua Thomas Jacobo mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mnamo Lodi Kazima, barabara ya kwenda Lodi Kazima Ipuli. Nikaambiwa nisijibu lolote. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa kimya, hatima yake nikawa nimepelekwa gerezani tarehe 29 mwezi wa 6. Nilipofika gerezani, narudi nyuma, nikiwa kituoni kuna mshtakiwa ambao ni mshtakiwa mwenzangu ambaye anaitwa Edward Matiku Nduli. Nilimkuta kituo cha polisi wakati nakamatwa. Cha kushangaza sasa, baada ya kumkuta mle ndani aliachiwa mimi nikiwa niko mle ndani. Nilimkuta akiwa na kesi ya kuvunja na kuiba kituo cha polisi mjini. Aliachiliwa huru akaniacha mimi kituoni. Baada ya mimi kupelekwa gereza kuu Tabora, baada ya wiki 2 niliona mahabusu anatafuta kwa jina kwamba Musa Adam Sadiki ndio nani. Nikaambiwa mimi Musa Adam Sadiki ndio mimi. Akanitolea charge sheet. Charge sheet ile ilikuwa inaeleza kwamba mshtakiwa Musa Adamu ambao ni mshtakiwa namba 1, mshtakiwa namba 2 Edward Matiku Nduli. Cha kushangaza sasa, Edward Matiku Nduli nilimkuta mimi kituoni siku nakamatwa. Iweje wewe umeunganishwa katika kesi yangu? Wakasema mimi na wewe, mimi sijui kinachoendelea mpaka sasa. Tukaendelea sisi tu tukawa washtakiwa tunahudhuria mahakamani. Baada ya kuwa mimi nafuatilia haki zangu ambazo nilikuwa nimenyang'anywa ambazo ni 788,000 pamoja na simu 3 na vinginevyo, jinsi na nguo ambavyo vyote vilikuwa vipya na vyote vilikuwa vina risiti. Nimetoka kununua Dar es Salaam Kariakoo kwa risiti kabisa. Baada ya hapo vile vitu nilinyang'anywa vyote na akiwepo askari anaitwa Alimasi pamoja na nani Bakari pamoja na OCCID ambao ndio aliokuwa mpelelezi wa pale na ndio aliokabidhiwa vitu vyote OCCID. Mpaka hapo tukawa tunaendelea kwenda mahakamani kudai haki zetu, lakini ikafikia kipindi Mheshimiwa Joktan ambao ni hakimu wa mahakama ya wilaya alidai kwamba sisi katika malalamiko yangu mimi Musa Adam Sadiki ya kuhusu pesa hawezi kuiandika katika kesi, katika faili la mauaji. Kwa hiyo ni jitahidi kutumia mbinu zingine za kuweza kupata mali yangu. Alinipa maelekezo kwamba niandike barua kwenda kwa RCO na kwa OCCID. Niliandika barua hizo na sijapata majibu mpaka hivi unavyoniona nipo nimeachiliwa na Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utendaji wake wa kazi na vijana wote ambao wamefuatilia kuhusu swala langu ambao wamenibambikizia kesi ambayo sijaifanya.
Ila mpaka sasa hivi najisikia nina amani, niko huru, nimeachiliwa huru, na kesi niliyokuwa nimepewa ya mauaji walikuwa wamenibambikiza kwa lengo la kunyang'anya pesa zangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa watendaji wa kazi ambao ni wao wa ngazi za chini. Hawajataja hata jina. Nilisomewa tu kwamba unashtakiwa kwa kosa la kuvunja na kuiba ofisini. Ofisi gani? Sijatajiwa ofisi. Baada ya hapo nikaambiwa unashtakiwa kwa kosa la unyang'anyi, nikapigwa na picha kwenye kibao. Sasa sijaelewa maana ya kunipiga picha na lile neno limeandikwa unyang'anyi. Katika malalamiko yangu zidi nilijikita sana katika kuandika barua kwa waziri wa mambo ya ndani, niliandika barua. Kwa waziri mkuu Majaliwa niliandika barua. Kwa waziri wa sheria na katiba niliandika barua. Pia na kwa Mheshimiwa Rais, japokuwa haijafika, imemfikia gazeti la Uhuru ambapo Mheshimiwa DPP alikuja gereza kuu Tabora na aliniita na alinionyesha lile gazeti. Nilijitahidi kuandika zile barua na kuzipeleka ofisi ya magereza, walikuwa wanakataa kwamba wanadai kwamba hawana mamlaka ya kuandika, ya kuchukua barua ya mshtakiwa na kuipeleka kwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo walinishauri kwamba magereza kwamba nifuatilie kwa RCO na OCCD na RPC. Sikulizika na hayo. Nilizuiliwa na RCO nisiongee na mwandishi yoyote wa habari mpaka atapokuwa amemaliza kunikabidhi pesa zangu. Baadaye nimekabidhiwa pesa zangu 788,000, japokuwa wamenikabidhi vitu pesa hizo, lakini kuna vitu vingine ambavyo sijavipewa ambavyo ni haki yangu na ni biashara yangu. Nilikuwa na suruali, simu tatu, jinsi saba, redio za biashara, yani vilikuwa vitu ni vingi ambavyo vipo katika orodha yangu katika karatasi. Jumla ilikuwa ni thamani ya shilingi 1,960,000. Nimekabidhiwa pesa tu taslimu 700,000 na shilingi 88,000 tu. Niligoma kusaini kwamba siwezi nikapokea vitu nusu, natakiwa nipewe vitu vyote. Akadai kwamba hivi vinginevyo utampigia simu RPC utapewa. Kwa hiyo sijajua kwamba ni kipi kinachoendelea kuhusu hizo mali zangu. Kesi za kubambikiziwa za mauaji kwani zimekuwa gunzo mkoa wa Tabora. Unaweza ukawa umekamatwa na kesi ya kuvunja na kuiba, na ukawa katika harakati zako umekamatwa ukiwa na mali zako, au umekuja kusachiwa katika nyumbani kwako, unanyang'anywa vitu vyote vya nyumbani kwako, vinapelekwa kituo cha polisi, vinakuwa vitu vyao polisi, na unapewa kesi ya mauaji. Ili naomba walifuatilie kwa kina, kwani hata humo nilimotoka nimewaacha wengine wana kesi za kubambikiziwa za mauaji.